WanawakeLive imedhaminiwa na pedi za HC.
Labda niwaulize, ni nini siri ya kujistiri kama mwanamke? Ehe, Muna, embu tuambie.
Siri kubwa ya kujistiri kama mwanamke ni kuvaa mavazi yenye heshima.
Vizuri sana. Sasa leo nina siri kubwa zaidi. Hii ni pedi ya Human Cherish au HC. Inakuja kwa size tofauti tofauti kulingana na mahitaji. Ni pedi inayokufanya ufurahie uhuru wako kama mwanamke, kwani inakaa vizuri na ina wembamba fulani hivi amazing. Na cha kushangaza zaidi, HC ina ubaridi wa kuburudisha iliyotengenezwa kwa pamba kwa 100%, inayowezesha kufyonza unyevu wote kwa haraka na kwa wingi. Pia haivujishi, haichubui, haina muwasho, inakuweka mkavu wakati wote, hivyo huna sababu ya kubadili mara kwa mara. Na ina harufu nzuri ya jani la mchaichai ambayo itakufanya ujisikie fresh siku nzima. Hata ukiwa nyumbani, mazoezini, utajisikia kuwa huru, kwani HC Pedi ndiye mama wa pedi zote ulizowahi kutumia. Kweli HC Pedi ni ushindi wa kila mwanamke.
Na UNFPA.
Wanawake, Wanawake Live ni nguvu ya mwanamke. Wanawake Live ni kwa kila mwanamke.
Karibu sana katika kipindi chetu cha Wanawake Live hapa East Africa TV, jukwaa pekee la wanawake ambalo tunahakikisha mwanamke yeyote wa Tanzania anafikia malengo yake, maendeleo. Kwani tunatambua ya kwamba mwanamke akiwa na maendeleo anakuwa na ustawi mzuri. Lakini vile vile tunahakikisha watoto wetu wa kike wanakuwa wanawake bora, wanapata elimu, wanafikia malengo yao na vile vile wanakuja kuwa kina mama wanawake bora. Kwa hiyo hiyo ndio kazi kubwa ya Wanawake Live. Na kualika sana. Nakutakia heri ya Christmas na mwaka mpya, na kumbuka ukiacha kipindi hiki cha leo, kile kinachofuata tunakuwa tumekamilisha mwaka 2017. Vipi kwa upande wako? Uliweka malengo gani? Umeyatimiza kwa kiasi gani? Hayo ndio mambo makubwa ambayo tunatakiwa kuyatafakari kwa kina kabisa. Lakini wakati tunatafakari, sisi kama Wanawake Live tunatambua ya kwamba wanawake wengi kwenye jamii wana changamoto kubwa za masuala ya haki zao. Na ndio sababu kabla hatujaumaliza mwaka, leo tunakukumbusha tena ya kwamba kama una tatizo lolote linalohusiana na masuala ya kisheria, wapo wasaidizi wa kisheria nchi nzima ambao wametapakaa na Legal Service Facility wao ndio wanasimamia hilo swala. Hivyo basi leo tuko katika mkoa wa Mtwara ambako dunia na Tanzania umekuwa ni mkoa wa kipekee unaotazamwa kitofauti, wenye fursa za maendeleo. Hivyo mahali popote ambapo kunakuwa na fursa, changamoto nazo zinaongezeka. Kwa hiyo Legal Service Facility kupitia wasaidizi wa kisheria wamejipanga vizuri nchi nzima na pia katika mkoa wa Mtwara kuhakikisha wewe kama mwanamke haupati changamoto, haupotezi haki zako. Kwa hiyo nikualike sana, tutasikia kwa undani kuhusiana na huduma hizi za wasaidizi wa kisheria specific kwenye mkoa wa Mtwara, lakini popote ulipo huduma zinapatikana kwa udhamini mkubwa kabisa wa Legal Service Facility. Katika kipindi chetu cha leo kuweza kusafiri Wanawake Live mpaka Mtwara, Legal Service Facility, saluti kwenu. Lakini vile vile tunazo pedi nzuri za wanawake, wanasema vihifadhi hedhi. Kila mwezi mtoto wa kike, mwanamke, unaingia kwenye siku zako, unatumia kitu gani kujihifadhi? Lazima utumie bidhaa bora ambayo haitakuletea madhara, ambayo haitakuletea kuwashwa, haitakuletea matatizo ya aina yoyote. Nazo si nyingine ni pedi za HC. Mwanamke yeyote anayejitambua anatumia HC. Kwa hiyo karibuni sana sana. Mimi naitwa Joyce Kiria, the Superwoman. Usitoke hapo ulipo.
Wanawake Live.
Karibu. Sasa nikupeleke moja kwa moja katika mkoa wa Mtwara ambako Wanawake Live Team tuliwezeshwa na Legal Service Facility kwenda mpaka Mtwara kwa ajili ya kukuletea na kukuhabarisha na kukukumbusha ya kwamba huduma za kisheria zipo nchi nzima. Usihangaike, usibabaike, bure kabisa unazipata kwa ajili ya kujipatia haki yako. Hivyo katika mkoa wa Mtwara tulianzia kwenye wilaya ya Mtwara mjini ambapo Mwenye wilaya yake, namzungumzia mkuu wa wilaya ya Mtwara mjini pale, Mheshimiwa Evod Mmanda. Kwanza alitupokea vizuri sana. Pili, ni mdau mkubwa kabisa wa masuala ya haki, maana ni mwanasheria, amekuwa akitoa elimu hii kupitia television, amefanya muda mrefu sana kupitia kipindi cha Ijue Sheria cha ITV. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mazuri sana sana sana. Kwa hiyo nikukaribishe akitukaribisha na kutueleza kuhusiana na namna ambavyo yeye mwenyewe pia ameshiriki kwenye michakato mbalimbali ya kuhakikisha wanawake na watoto hawapati shida, wanapata haki zao. Hata sheria inayowatambua wasaidizi wa kisheria, yeye ni miongoni mwa watu ambao walianzisha hiyo michakato. Okay? Kwa hiyo karibu sana tuweze kumsikia.
Kwa jina naitwa Evod Mmanda, mkuu wa wilaya ya Mtwara. Napenda kwanza niwakaribisheni sana Mtwara, dada Joyce Kiria na timu yako kutoka HAWA, yani Haki za Wanawake, au kwa namna nyingine mnayofahamika Wanawake Live. Mmekuwa mkiendesha kipindi East African Television, na ni kipindi ambacho ninatambua kwamba kimewasaidia watu wengi, kwa sababu ni kipindi ambacho kinajenga maarifa kwenye masuala mbalimbali ya kuhamasisha, kuelimisha na kuimarisha haki mbalimbali za wanawake. Na kwenye eneo ambalo mmekuwa mkifanyia kazi, eneo hili la haki za kina mama, niseme kwa Mtwara nako tumekaa vizuri, kwa sababu kuna vitengo ambavyo vinatoa msaada wa kisheria kwa kina mama, na kuna vikundi mbalimbali ambavyo unaweza usione moja kwa moja kama vinazungumzia haki za kina mama, lakini vikundi vinavyofundisha akina mama ujasiriamali, namna ya kutunza biashara zao, mahesabu. Maana yake vinamfanya mwanamke anakuwa kwenye nafasi nzuri ya kufaidi ile haki ya kiuchumi alionayo, kwa sababu wanawake kama mnavyojua wanachapa kazi. Na niseme kwa huku Mtwara akina mama ni wachapa kazi kweli kweli, wako mstari wa mbele sana. Udhaifu wa kiuchumi kwa akina mama umechangia kwa kiasi kikubwa sana kukaribisha maonevu mengine, kwa sababu hana sauti ya kiuchumi. Kuna tafiti nyingi zimefanyika na zikaonyesha kwamba mwanamke ambaye ana kazi yake nzuri, ana kipato chake vizuri, anakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuweza kulinda, kwanza kutambua haki zake, kuzilinda na kuwa na sauti katika maamuzi kuanzia ngazi ya familia. Na kwa huku Mtwara, kwa bahati nzuri, wilaya yangu ni wilaya kati ya wilaya ambazo ni sehemu kubwa ni kilimo, na kilimo maarufu ni cha zao la korosho na mazao mengine, na korosho inakwenda vizuri. Sasa yanapotokea matatizo sasa yenye mguso wa kisheria, unakuta vikundi kama hivi, kama kitengo kama cha msaada wa sheria ya Mtwara, ambacho kwa bahati nzuri katika historia yangu kabla sijaja kwenye utumishi huu wa serikali katika nafasi hii, nilikuwa mshirika mkubwa kwenye taasisi inayoitwa Women Legal Aid Center, kwa kifupi WILAC, ambapo tulikuwa tunafundisha vikundi mbalimbali vya wasaidizi wa sheria Tanzania. Kazi hii tulianza rasmi, nakumbuka ni Novemba mwaka 91, ambako tulianza Dodoma, baadaye tukabadilisha mfumo, tukaona tuanzishe vikundi ambavyo tunawapa uelewa wa mambo fulani fulani ya kimsingi. Hatuwafundishi kuwa wanasheria, lakini kubaini sheria mbalimbali zinazoendana na changamoto nyingi zinazotokea kwenye jamii ile.
Baada ya kuweza kusikia kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Mtwara mjini, Mheshimiwa Evod Mmanda, baadaye tulikwenda katika ofisi za paralegals au wasaidizi wa kisheria wa hapa Mtwara mjini, nao wakatueleza namna ambavyo wanafanya kazi zao, mpaka sasa wamefikia watu wangapi na namna gani mtu ambaye yuko Mtwara mjini anahitaji usaidizi wa kisheria anaweza akawapata.
Mimi naitwa Irene Trudis Mpokwa, ni mwenyekiti wa shirika hili la wasaidizi wa kisheria katika wilaya hii ya Mtwara, manispaa ya Mtwara Mikindani. Shirika hili lilianzishwa 2015 baada ya wanachama kupata mafunzo ya wiki 5. Mpaka sasa hivi tuko wanachama 25. Kazi yetu ni ya kujitolea kusaidia jamii, na tumegawanyika katika kata zisizopungua 18 katika hii manispaa. Utendaji wetu Kikazi, katika kota ya kwanza tulijitahidi kuwafikia na kuwasaidia wanajamii wasiopungua 534, kati yao wanaume 272 na wanawake 262. Kwa kota ya pili tumejitahidi kuwafikia wanajamii 798, kati yao akina baba 325 na akina mama 473. Na mara kwa mara huwa tunatoa mafunzo kwa wajumbe wa mabaraza ya kata. Tunashukuru LSF wanatusaidia kutupa pesa ambazo zinatuwezesha kutoa huduma hii katika mabaraza, na isitoshe tumepata pesa kutoka kwa LSF za kutuwezesha kuendesha mafunzo kwa wajumbe wa mabaraza, na sasa hivi tumekwisha endesha mafunzo awamu tatu. Kila awamu tunachukua wajumbe wawili kutoka kila baraza, tunakutana nao pamoja, tunabadilishana nao mawazo ili kuwaweka katika standard inayotakiwa.
Timu ya Wanawake Live tukaweza kufika katika mafunzo hayo ambayo wazee wa mabaraza mbalimbali kutoka kwenye kata tofauti tofauti walikuwa wakipatiwa hayo mafunzo na walikuwa na yao machache ya kuzungumza.
Wamekata rufaa kesi kama 6 zimekwenda, lakini zinarudishwa tena nyuma. Wanaporudisha tena nyuma, wakati sisi tumeshakata rufaa, ina maana mtu anategemea kwamba nimekata rufaa ili iendelee mbele, lakini ninavyokwenda labda baraza la ardhi la wilaya, unakuta ile kesi wanairudisha tena nyuma, tunaianza tena nyuma, tunapoteza muda mwingi. Kesi tayari mtu ameshaamuliwa na kesi iende mbele, mtu anairudisha nyuma.
Haya mafunzo ambayo yanatolewa kila wakati, na ninaomba yaendelee, yatolewe kila wakati ili tuweze kuzimudu kazi zetu. Kwa kweli tuna changamoto kubwa. Ukiangalia changamoto tunazozipata, na kwa sababu tunajitolea, hatuna chochote, tunaijenga nchi yetu hii, basi tunaomba haya mafunzo mutupe muda hadi muda tuweze kujijenga zaidi kwa ajili ya kuwatumikia wananchi. Na mimi nilichofurahi mjumbe mimi kuona kwamba tunapata elimu ya sheria ya ardhi ambayo ilikufa kwa wananchi, na kwa kweli tuna changamoto mpaka leo. Kwa hiyo hii sheria ya ardhi wananchi sasa hivi wawe wanaipata bila tatizo.
Wanawake Live.
Diapers za HQ laini, haimchubui mtoto. Bidhaa hizi ni bora sana, unaona nyembamba hivi. Na mimi kama kawaida yangu nataka wale Tomaso waone. Nachukua haya ni maji, ni mengi. Sasa utatafuta. Na naweza kuendelea kuweka hayo. Utatafuta, utakamua, uwezi.
Jamani, wewe dada Selina, kweli mama,
Na ukitaka ndio, naomba tuongeze watu wajue kuwa inabeba kwa ubora. Unajua, naombea ndugu watazamaji, bure ya ghali. Ya kwetu kweli sio tunajisifia. Mnaona.
si tumeona maji tuliyoongeza.
Tunaendelea kuweka maji glasi zima, inaendelea kwenda, mwisho itanywa mpaka itaona sasa nimekuwa mtoto atalemewa. Kwa hiyo siache mlemee mtoto. Kwa hiyo ukiona imeshajaa utatoa, utamvalisha nyingine, lakini inabeba kwa ubora. Kitu tunachojisifia haikurudishii unyevu. Utatafuta, tafuta, utakamua, labda uchane.
Kabisa kabisa. Jamani.
Mimi ni mama wa Kitanzania, nina wajukuu, napenda watoto wavae vitu vyenye ubora. Hao wengine ni wajukuu zangu, wavae vitu vyenye ubora.
Sawa kabisa, yaani sana.
Vina ubora sana. Hapa utalala hata usingizi hapa, huwezi kupata unyevu.
Haya, maji yamezidi kukauka.
Tumeweka maji kikombe kizima.
Yaani hii ni huduma, naiona zaidi ya huduma, sio biashara, kwa sababu kama unaweza ukatoa vitu ambavyo vina ubora wa kiwango hiki, basi haufanyi biashara, unaihudumia jamii. Hii ni Wanawake Live na ninakualika sana nikiwa mkoa wa Mtwara, Niko hapa kwenye wilaya ya Mtwara mjini na hapa niko nyumbani kwa dada Christina ambaye kwanza kabisa ana changamoto ya kutokusikia na tatizo la kutokusikia. Kwa hiyo katika kupigania kutafuta haki zake ndipo alipokutana na wasaidizi wa kisheria. Kwa hiyo hapa nipo na kaka Fabian ambaye yeye anatoka kwenye kituo cha wasaidizi wa kisheria ambao wako hapa wilaya ya Mtwara mjini, pamoja na dada Christine ambaye yeye atatueleza. Naomba tufuatilie kidogo mazungumzo yake kwa sababu kama nilivyosema ana tatizo la kutokusikia. Kwa hiyo hata katika kuzungumza kwake kidogo inabidi umsikilize kwa makini sana. Lakini lengo na furaha kubwa zaidi ni kwamba msaada huu wa kisheria ambao unatolewa chini ya Legal Service Facility, haijalishi wewe ukoje, yani unakufikia jinsi ulivyo. Kwa hiyo hutaki kukata tamaa wala kujibagua kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo tukamsikilize dada Christine, alafu baada ya hapo tutamsikia msaidizi wa kisheria kaka Fabian ambaye aliweza kushirikiana naye kwa karibu, na baada ya hapo na imani utakuwa umehamasika, utakuwa na wewe umeweza kuchukua hatua, kama sio yako binafsi basi ya jirani yako, ya ndugu jamaa na rafiki ambaye unaona ananyanyasika katika jamii.
Mimi naitwa Christina Filimoni Inju. Nashukuru sana nimesaidiwa na huyu kaka Fabi kupitia maamuzi ya sheria, na huyu kaka mimi nimefahamu kupitia kwenye mikutano ya mitaa, na matatizo yenyewe ni haya. Niliishi na mume wangu muda wa miaka 7, nilizaa naye mtoto mmoja wa kiume, mpaka sasa hivi ana miaka 6. Nilichuma naye mali nyingi sana, lakini katika mgao wa huo mali huyu mume wangu alininyongea. Nilichuma naye, nilijenga naye nyumba mbili. Hii nyumba moja tulipendekeza tumwandike mtoto wetu kutokana na huyu bwana kuwa yeye Muislamu, mimi Mkristo. Tukakubaliana vizuri, na hii moja ilitumika kwa jina lake mwenyewe. Kwa hiyo tulipokuja kuachana, huyu bwana alishampata mwanamke mwingine, naye alimpenda. Akaniambia mimi nirudi nyumbani, na mimi nilirudi bila kupata chochote. Lakini nilimfuatilia sana, akaamua kuninunulia kiwanja. Huu uwanja ndani yake mna msitu mkubwa mno ambao una kitu chochote. Mimi nilimweleza kusema hapa na mimi inabidi unifanyie wala unyumba kidogo niweze kuishi na huyu mtoto. Akupendelezwa na swala kama hilo, alikataa. Kila nikimweleza huyu bwana ananisumbua, hataki kuongea vizuri na mimi. Kwa hiyo mimi maamuzi nilichochukua kwenda kwa mwanasheria huyu kaka Fabi na kumwelekeza, yeye alinisaidia mpaka kufika mahakamani. Katika kujieleza nionyesha nilishinda ile nyumba ya mtoto. Nilipatiwa, na shukuru mahakama walinipatia nyumba ya mtoto, walinikabidhi. Baada ya kunikabidhi, tuliambiwa turudi nyumbani tuweze kuelewana vizuri, lakini ile nyumba imefungwa na haijaisha vizuri, mambo vitu vingi bado sio ya kuweza kukaa. Ina milango na hiyo milango hiyo si ya kuweza kukaa, lakini amefunga na funguo, zile funguo amezichukua. Kwa hiyo tulirudi nyumbani. Kufika nyumbani nikamweleza nipatie hizo funguo. Mule mume alikataa, akaniambia vunja hiyo milango ili uweze kuingia, na hapo palipobakia endeleza mwenyewe. Mimi sina fedha ya kuweza kuendeleza pale paliposalia. Kutokana na mimi kuwa mnyonge kifedha, nikakaa na mpaka leo ninavyoongea hivi sijafanya kitu chochote, kuko tu vile vile, milango imefungwa, fungua nazo kunipatia kuweza kufungua hivi hataki. We mimi kutokana na unyonge wangu na ulemavu sikuweza kurudi tena kule mahakamani. Nimekaa tu mpaka leo hii nashindwa pale jinsi ya kuingia, na ananieleza pale nimalizie ile sehemu iliyobakia, na sehemu ile inagharimu hela nyingi bado kabisa.
Mwenyewe nilikuwa napenda pale niweze kuweka vizuri ili paweze kunisaidia na mtoto. Ikiwa kuweka wapangaji wawili watatu, mwenyewe kuweza kuishi pale, kuweza kupata chakula, sababu sasa hivi hata chakula chenye hataki kutoa kwa yule mtoto, msaada unakuwa mgumu. Kwa kubishana bishana mno. Sasa hivi nimekuja nimeshindwa. Kwa hiyo nimeacha hata kumfuatilia fuatilia kwenyewe. Nimekaa tu nahangaika niweze kupata fedha za kwenda kuvunja pale. Mpaka leo sijapata. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana sheria mnisaidie niweze kupata kitu kidogo ili niweze kumalizia kule katika ile nyumba niliyopewa, niweze kuingia mle mtoto wangu aweze kuishi, ili tuweze kupata kuishi vizuri na wapangaji wala wawili watatu waweze kunipatia hela. Sasa hivi hali imekuwa ngumu mno. Naombeni mnisaidie.
Kaka Fabian, tumeweza kumsikia dada Christine na ni dada ambaye kwa kweli anaongea kwa shida kidogo kutokana na changamoto yake, lakini licha ya hivyo alikutana na changamoto pia zilizomzunguka. Nyinyi kama wasaidizi wa kisheria na hasa wewe ambaye ulisimamia, hebu tueleze kidogo.
Lakini changamoto iliyopo mpaka sasa hivi kwa huyu mama, ile sehemu ambayo amekabidhiwa na mahakama bado hajakabidhiwa mkononi, kwa maana kwamba ametakiwa atafute pesa ili ikiwezekana ihamishe mahakama iende eneo la tukio ili waende wakamkabidhi vifaa vyake. Lakini kwa sasa huyu mama amekabidhiwa, lakini kwa sasa na yeye hana namna yoyote na hana pesa, hana namna nyingine yoyote ya kufanya ili kuhakikisha anapatiwa msaada ule. Lakini mahakama tayari ishaamua upande wake, amekabidhiwa hicho kiwanja kimoja, lakini pili amekabidhiwa na hiyo nyumba ya mwanawe. Sisi kama sisi tunalipokea na tutaendelea kushirikiana kuhakikisha tu kwamba hapo palipobakia tunamalizia, kwa sababu hapo palipobakia sasa hivi ni panahitaji usafiri au kuihamisha mahakama kuipeleka eneo husika ili akabidhiwe hivyo vifaa vyake au hiyo nyumba yao. Yaani kwa hilo tu ndo ambalo mimi ningeomba tumalizie hapo.
Wanawake Live.
Labda niwaulize, ni nini siri ya kujistiri kama mwanamke? Ehe, Muna, embu tuambie.
Siri kubwa ya kujistiri kama mwanamke ni kuvaa mavazi yenye heshima.
Vizuri sana. Sasa leo nina siri kubwa zaidi. Hii ni pedi ya Human Cherish au HC. Inakuja kwa size tofauti tofauti kulingana na mahitaji. Ni pedi inayokufanya ufurahie uhuru wako kama mwanamke, kwani inakaa vizuri na ina wembamba fulani hivi amazing. Na cha kushangaza zaidi, HC ina ubaridi wa kuburudisha iliyotengenezwa kwa pamba kwa 100%, inayowezesha kufyonza unyevu wote kwa haraka na kwa wingi. Pia haivujishi, haichubui, haina muwasho, inakuweka mkavu wakati wote, hivyo huna sababu ya kubadili mara kwa mara. Na ina harufu nzuri ya jani la mchaichai ambayo itakufanya ujisikie fresh siku nzima. Hata ukiwa nyumbani, mazoezini, utajisikia kuwa huru, kwani HC Ped ndiye mama wa pedi zote ulizowahi kutumia. Kweli HC Ped ni ushindi wa kila mwanamke.
Lakini kabla hatujamaliza kipindi cha leo, tukumbushe ya kwamba mkoa wa Katavi ndio mkoa unaoongoza kwa tatizo la mimba za utotoni. Nasi kama Wanawake Live tunalo jukumu la kuhakikisha tunafanya watoto wetu waweze kufikia ndoto zao. Hivyo tukishirikiana na UNFPA tulikwenda mkoa wa Katavi kwa ajili ya kutoa elimu katika jamii husika na kushirikiana nayo ili kwa pamoja tuweze kutokomeza tatizo hili la mimba za utotoni. Tukasema Katavi tuiondoe kwenye namba 1 na tukamalizia kwamba itapendeza zaidi. Hivyo basi wiki ijayo usikose kufuatilia Wanawake Live, kwani tutakuletea sehemu ya makala ambazo tulizifanya tukiwa katika mkoa wa Katavi kwa lengo la kuendelea kutoa elimu kwa jamii ya mkoa wa Katavi lakini na Tanzania nzima kwa ujumla, ili tuweze kuwafanya watoto wetu wa kike waweze kutimiza malengo yao.
Kuwa mdau mkubwa wa kutokomeza mimba za utotoni chini ya umri wa miaka 18 mkoa wa Katavi.
Kama unavyofahamu, muda ni ukuta, hauwezi ukapigana na ukuta. Kwa hivyo kama kuna masuala mengine ambayo inabidi tuendeleze kuyajadili, kupeana contact, kupeana connection, tafadhali endelea kutembelea peji zetu. Sasa hivi dunia jamani inahamia kwenye kiganja.
Kama huna simu wewe ya smartphone, ndugu yako anayo, jirani yako anayo, mwambie tu kuna nini kinaendelea kwenye peji ya Wanawake Live TZ. Tunatumia Instagram, tuko Facebook, tuko Twitter, tukitumia Wanawake Live TZ, okay? Kwa hiyo njoo pale ili ile kiu yako uliokuwa nayo, kuna vitu bado ulikuwa unatamani kuendelea kuvijua, kuendelea kuuliza, kupata majibu yake, njoo kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii Wanawake Live TZ, pale utatupata. Lakini vile vile mimi kama Joyce Kiria the Superwoman, nina akaunti yangu inaitwa Joyce Kiria Superwoman. Ukija pale pia utaweza kujua ni yepi yanayojiri kwa upande wangu. Nimetofautisha katika kujiorganize na kujipanga zaidi. Hivi sasa natumia peji ya biashara tofauti, peji yangu mimi binafsi tofauti. Kwa hivyo karibu kwenye peji ya Joyce Kiria Superwoman, lakini pia karibu kwenye peji ya Wanawake Live TZ. Alright? Nakushukuru sana sana. Tukutane wiki ijayo, usikose. Tutakuwa na tathmini ya malengo gani ulikuwa umejiwekea ya mwaka huu na umefikia kwa kiasi gani, changamoto zilikuwaje, unatakiwa kufanya nini ili mwakani uweke malengo makubwa zaidi na uweze kuyafikia. Kitu ambacho nakiaminia 100% ni kwamba warembo wenzangu wanasubiria hapa mwisho, maana watajua nawaambia nimependeza kutokea wapi, si ndio? Basi hawa si wengine bali ni Urban Couture, wako pale Sinza kwa Remi. Wana kila nguo, wana nguo za aina zote, za shughuli, za kawaida, smart, casual, kila nguo wanazo. Na wana nguo, wana handbag, wana viatu, wana nguo za watoto wa kike na wa kiume. Wewe fika tu pale Urban Couture, wako pale Sinza kwa Remi, utajipatia viwalo vya nguvu kabisa na bei yao ni reasonable, ni poa kabisa.
Wanawake Live imedhaminiwa na pedi za HC.
Na UNFPA.